Muda mfupi baada ya saa 5 usiku hapo jana, walinzi wa usiku walishtushwa na kubweka kwa mbwa katika makao makuu ya chama cha ODM. Kile walichokosa kutambua ni kuwa wavamizi hao walikuwa wanategea kuvamia.
Tulisikia umbwa ikibweka, tukajaribu kufanya nini, kwenda mahali umbwa iko inabweka nini, ndio tukapatana na hawa watu wakatushika, wakatupeleka pale, tukafungwa pale, tukapigwa.
Wavamizi hao wasiojulikana waliwakamata walinzi hao na kuwafungia katika chumba kimoja katika jumba hilo. Wakiwa huru, wavamizi hao walivunja dirisha la jumba hilo la Orange na kuingia katika afisi zake.
Saa ya kuingia ndio tulikuwa tunajua ni saa 5. Na tukasikia kwamba wakisema wakipigia mtu wa gari simu ati saa 9 imefika, tunataka kufanya nini? Kutoka haraka. Ya, ndio tulijua kwamba ni saa 9.
Baadaye walichukua tarakilishi na bidhaa nyingine kama ilivyothibitishwa na mkurugenzi mkuu wa ODM Oduor Ong'wen.
Did discover that the raiders had taken off with 10 desktop computers, 2 laptop computers, and the standby generator.
Lengo la shambulizi hilo bado halijajulikana, lakini Ong'wen anakisia kuwa kisa hicho kilichodumu kwa saa 3 kilikuwa na mwingilio wa kisiasa.
The coincidence in timing did not escape our attention. This is coming exactly 3 weeks after the CORD coalition, of which we are a senior member, did present the referendum bill and signatures to the Independent Electoral and Boundaries Commission.
Hata hivyo, alisema kuwa hakuna bidhaa za thamani zilizopotea kwa kuwa mipangilio yote ya chama imewekwa katika eneo salama.
Should there have been a political motive to this, I want to assure whoever was behind this that they've done zero work. In this time and age, nobody keeps vital information in the hard disk of a computer.
Walinzi hao wa usiku waliojiwa huku uchunguzi ukianzishwa. Eric Biegon nikiripotia Darubini ya Channel 1.